Mama vipi?
Fresh dadangu.
Uko vizuri?
Niko bie.
Naweza nikasema pole, lakini pia hongera kwa tamasha hili la leo.
Mimi nilikuja sio kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya sherehe. Sherehe.
Kwa nini huja kwa ajili ya mpira na mmealika Vipers mje kucheza nao?
Tumealika kwa ajili tu ya kutimiza tu nani. Tulialika Makolo, Makolo ametoka Balu, ila wiki ijayo watakiona tuna hasira dada hapa na hasira Songea na kuona mbali. Ila wiki ijayo nafumua Makolo mwaki ya Mungu tena. Kilichotutisha si ile wale jamaa Viper, ile jezi nilijua ile timu yangu ya Uingereza Manchester City. Na ndio maana hata mimi nilivyocheza nao niliona jezi ya blue kasada. Sasa kina Haaland wamekuja tena hapa. Ndio maana hata wachezaji wa Yanga walikuwa na wasiwasi. Walijua Man City. Ila wiki ijayo ninavyocheza na wale Makolo, tutajua Manchester tutawafunga.
Haya, tuangalie kilele cha wiki ya mwananchi kwa siku hii ya leo na msimu uliopita. Utofauti mkubwa umeuona wapi?
Utofauti upo mkubwa. Mwaka jana naona kilele kilifana zaidi, hata kama tulifungwa mwaka huu niliona kidogo mpangilio ulikuwa sio mzuri sana kwangu mimi.
Geukia
Na naomba viongozi wanavyoweka, kama nataka uwanja uwe unajaa full house, inabidi kidogo kiingilio kiwe kidogo.
mpangilio gani haukuwa vizuri?
Leo kiingilio kilikuwa kikubwa. Mimi nimetoa 10 zangu tatu, nimekaa VIPB kwa sababu naipenda Yanga, naomba kila sehemu unakokuwepo na mimi nakuwepo, iwe Sumbawanga, iwe Dodoma, iwe sijui Lindi, iwe wapi, mimi Yanga naifuata popote, sijali sana pesa. Ila kwa mashabiki wale kama Simba wazee wa bilioni 20 itapendeza mgongoni, hawezi kuja uwanjani. Hawezi kuja uwanjani. Kwa hiyo mwakani waweke hela ndogo ili watu wote mashabiki kama wale wa Simba bilioni 20 itapendeza kina Dr. Shika na wao wapate kuja uwanjani. Unajua leo sisi ili bonanza letu lilikuwa la hela kubwa sana. Yaani kila aliyeingia humu amekuja na dola.
Eh?
Amekuja na dola, hamna alikuja na change. Angalia kesho kutwa Tasafu anacheza humu. Simba siku hizi haitwi Simba, wanaitwa Tasafu. Kwa sababu gani? Wanachezaji wengi wazee. Erasto Nyoni anapokea Tasafu, John Bocco anapokea Tasafu.
Wazee gani bwana, unaona anaupiga mwingi kabisa hayo.
Nani Nyoni yuko Songea kweli, nyumba lake nitakubomoka Tasafu, hela hajapata baada ya Tasafu. Kwa hiyo Jumatatu hapa kwanza mashabiki wote wa Simba ni siku ya kulima 8 8, inabidi kila mshabiki wa Simba aje na mfuko wa mbolea kichwani. Kwa sababu sio ndio biashara yao, na wao ni wakulima wanacheza tarehe 8 siku ya wakulima. Kila mshabiki wa Simba hapa kesho kutwa aje na mfuko wa mbolea fresh. Mimi nitaenda kuangalia kwa nitaenda kuandaa tuta zangu niweke mbolea.
Hebu tuzungumzie kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao umewaona leo hawa wapya wa kigeni ambao wameingia msimu huu. Wewe umeonaje performance yao na performance ya mchezaji gani ambao wewe imekuvutia sana?
Bado wachezaji hawajaelewana. Nimeangalia kwa sababu wachezaji wengi wamekuja kimafungu mafungu. Unaona kama Bernard Morrison amekuja siku 4 zilizopita. Huyu Fiston Mayele amekuja siku 5 zilizopita. Aziz Ki alikuwepo toka mwanzo, afu kuna wachezaji walikuwa timu ya taifa. Kwa hiyo jamani, wana Yanga wenzangu, msione kama ili bonanza ndo kwamba Yanga mbovu, hapana. Kama mwaka jana tunawasaulisha wale makolo. Dada, Maisraeli wa Yanga wakuja kuendelea, sisi wababe tumekutana na mbabe mwenzetu. Sio kwamba sisi Yanga ndo mandonga.
Kwa hiyo unakiri kwamba Vipers ni wakali. Yaani mmecheza na timu kali na imewafunga kihalali kabisa yani.
Yaani sisi kama mandonga tumekutana kaoneka leo. Yaani Avaipa nikaoneka si mandonga. Yaani leo mbabe kakutana mbabe mwenzake. Sio kwamba mandonga ana nguvu, hapana. Tampata na yeye mzaifu mwenzake yuko juu wiki ijayo tarehe 13. Tutampiga mwenzetu tu hapa, mimi nakwambia. Sisi Yanga wiki ijayo makolo wanapokea goli za kutosha tu.
Sasa mbona anasema kwa uwezo ambao wameonyesha wachezaji leo kwamba mkiingia katika mashindano ya kimataifa mapema tu mnatoka.
Unajua hii sherehe wachezaji wanakuja mvaa suti. Mechi unadhani ngawa jamii kutakuwa kuna mtu amevaa suti? Hapa watu wamevaa suti, unajuaje kama wachezaji humu kuna vitu wamepiga piga na nini? Alafu sisi wazee, mimi nimetoka Songea Emte.
Kwa kuna vitu watakuwa wamepiga au?
Ndugu yangu, mimi nimekuja Emte, sijabeba chochote, hata kwa babu sijapitia, lakini ninapokuja Dodoma nakuja full house kila kitu, mimi form 4 madrasa kila kitu naweka katika begi langu ndo nakuja. Ili leo si bonanza tumecheza Emte. Wao waende kwa Msisili wapi? Alafu mashabiki wa Yanga mpunguze kuvaa jezi nyeusi zinatutia mkosi. Bora tuvae hizi zenye nyumba nyumba kwa sababu anavyoshangaa.
Kwa hiyo nyeusi si za kwenu lakini pia zina mkosi nyeusi.
Ina chata nyingi mno. Yaani jezi nitakiwa hii hapa, Royal Tour hii ndio inatakiwa hii. Tukivaa wote Royal Tour hii hapa.
Kwa hiyo nyeusi nzito jezi yenu ya Yanga nyeusi nzito.
Nyeusi na balaa jezi nani rangi ya wachawi, lakini ukivaa kijani hapa, kijani itakuwa mzuri. Sasa tukivaa nyeusi itakuwa kama makolo, makolo ndo waza kuanga humu ndani. Lakini sisi Yanga Afrika inabidi tuje na jezi zetu za kijani wote, jezi zetu za kijani.
Kwa hiyo leo hali mbaya.
Amna hali mbaya dada, hii sherehe tu. Kesho naondoka naenda Songea, na kwenye gari nitakuwa vizuri, silali wala nini. Nitakuwa vizuri, amna naenda nyumbani kesho kutwa nakuja tena. Blaza, mimi na tiketi ya ndege hapa, mimi napanda ile Dreamliner nakuja nayo hapa. Muulize dadangu, mimi popote nipo blaza. Usinione hivi. Mimi
Na tarehe 13 mnakutana hapo.
tale
Mnakutana na mtani Simba Sports Club. Hapo na tamasha lao Jumaa ngapi hapo?
mimi siogopa kina Dr.
Jumatatu.
Shika.
Dr. Shika gani?
Simba Dr. Shika, we dada umewahi kuona? Wewe dada umewahi kuona kabisa pesa inatangazwa kwenye jezi eti anaonyesha picha za Ulaya. Mimi mwenyewe mtu wa Ulaya huko huko. Mimi nimetokea Birmingham City, naitwa Torresalone kutoka Birmingham City, kwa sababu sisi kule tunawekaga namba 13 nampa mtu so pesa. Wewe unaandikaje mgongoni bilioni 20? Ile si kama ile marehemu jamaa yule Dr. Shika alikuwa ananunua nyumba hela ana. Ndio Simba ameingia mkataba akasema hataki sare sare. Sisi tumeenda kwa CRDB wa kijani wenzetu. Nashangaa na wao wametufuata kwa kijani wenzetu CRDB walisema hataki sare. Sasa leo wanakujaje kwa CRDB? Dadangu wala hajapata bilioni.
Na nyie sasa mjiweke sawa.
Yanga Afrika. Si tuko
Mpambano, wanasema mpambano. Mimi nimeona huko mitandaoni huko wanasema bwana wachezaji hawa jamani.
Yanga wengi humu nini unajua leo? Mashabiki wa Yanga wengi leo humu tumeelewa hatari kwa sababu dada makombe matatu acha. Ngao ya Jamii, FA, ligi kuu. Kwa nini watu wasichoke? Ndio maana tumechoka, ila kuanzia tena wiki ijayo. Leo hamna mshabiki wa Yanga yote atakaye kunywa pombe kuanzia leo mpaka wiki ijayo. Mpaka baada ya kuwapiga makolo tunaanza tena sherehe.
Tarehe 13 mnakutana hapo. Hujasema sasa wewe vipi rafiki yangu?
Tarehe 10 mimi nitakuwepo hapa Taifa, nakuja na mambo yangu yote hivi hapa, naenda nyumbani Tunduru, naenda kumwona babu. Babu piga ile Al-Fatiha tatu zile. Tunakuja nazo hapa, napiga bao mbili mbili kwa mtungi ume napiga makolo.
Haya bwana, wanasema wacha inyeshe tujue panapovuja au vipi?
Yes. Jamani msiofu, hii ndo Yanga Afrika, ile timu iko vizuri. Sita. Umeona kwanza yule jamaa yetu mchezaji mpya kutoka Newcastle United, Gilgimana Gael.
Nani huyo?
Bigimana Gael, tuna Gael, afu tuna Joyce. Mashabiki wa Simba wengi hawajaenda shule, hawajui Kifaransa. Tuna mchezaji wanamuita Joyce, sio Joyce.
Yule anaitwa nani?
Sio Faransa, anaita Joyce. Joyce Romale, Lomale. Yaani uko kama mpiga madrasa wewe. Haki ya Mungu huwezi kushindwa kutaja mchezaji wangu. Jose Lomale. Juma Shabani Soda Bemba. Yaani afu kuna kwa Jezi Morocco. Unaona majina yetu tunavyotaja. Mashabiki wa Simba wengi hawana lafuzi mzuri, na ndio maana utasikia Joyce sio amezoea kule barabara. Mchezaji wao si nani yule bosi anaitwa nani? Barabara.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!